Leo tuko hapa katika eneo la chuo cha uhasibu, lakini ndani yake pia kumezalishwa eneo ambalo linajulikana kama incubator. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale vijana wanaotoka hapa katika hiki chuo wawe na uwezo wa kujitegemea, lakini mwisho wa siku waweze kukuza vipato vyao. Na hapa kama ambavyo unaona ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimetengenezwa na vijana hawa ambao matamanio yao ni kuwa watu wenye viwanda vikubwa hapo baadaye. Na kwa sasa moja kwa moja na kupeleka kwa madam ambaye ndiye anayewasimamia vijana hawa kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kukuza biashara zao, lakini pia kuleta mawazo yao na kuangalia namna ambavyo wanaweza wakayapushi, na mwisho wa siku tukawa tuna vijana ambao si wahalifu, lakini pia watakuwa ni wanajiwezesha ili kuweza kukuza vipato vyao.
Kwa majina naitwa Pamela Chogo, ni mwalimu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia ni msimamizi wa hii incubator ambayo tumeipa jina ya IAA Business Startup Center. IAA Business Startup Center ni eneo ambalo tumelianzisha mahususi kwa ajili ya vijana wetu hapa chuoni, ikiwa ni sehemu ambayo inasaidia biashara zinazochipukia. Tunasajili vijana kuanzia wenye wazo tu la biashara, lakini wapo vijana ambao cha kwanza tunawapa eneo la kufanyia kazi ambayo tunasema ni working space. Kwa hiyo anakuwa na sehemu ambayo anaweza kuja asubuhi akafanya shughuli zake za kibiashara. Lakini pia katika hiyo eneo tunalowapa kuna sehemu pia ya mikutano, ambapo kama kijana ambaye ana biashara yake, ana wateja anataka kukutana nao, kwa hiyo anapata sehemu ambayo anaweza kukaa nao na kufanya mikutano. Kingine ambacho tunawapa hawa vijana ni mafunzo ambayo tunayo katika maeneo tofauti tofauti. Na cha kwanza tunasema kuna kitu tunaitwa coaching, kwamba huyu tunataka awe mfanyabiashara. Lazima tuangalie kuanzia anavaa vipi, anaongea vipi na watu, ana present vipi ile biashara yake ili watu waweze kununua. Lakini pia tunawapa kitu tunaita mentorship, ambayo ni kuwaunganisha na watu katika maeneo yale ambao wanafanyia kazi ili waweze kuwasaidia na kuwaimarisha zaidi. Lakini pia tunawaunganisha na huduma mbalimbali ambazo zinawasaidia katika biashara. Kwa mfano, wengi bado biashara zao hazijasajiliwa. Kwa hiyo tunawaunganisha na masuala mazima ya usajili, lakini pia tunawaunganisha na fursa mbalimbali, mfano fursa za mikopo, kwa sababu tunavyojua ili biashara iweze kukua kuna wakati inahitaji rasilimali fedha, na saa nyingine rasilimali fedha mtu anaweza ikabidi aweze kwenda kukopa. Kwa hiyo tunawaunganisha na fursa za mikopo, lakini pia tunawasaidia ili ile mikopo iweze kutumika vizuri. Kwa sasa ninaweza kusema tuna biashara pamoja na mawazo 19. Ninaweka kwa idadi ya biashara na mawazo kwa sababu biashara zingine wako kwa vikundi. Kuna baadhi yao ambao wako kwa vikundi. Kwa hiyo tukiweka kwa idadi ya kuhesabu vijana, tunao vijana karibu 40. Lakini ndani yake katika biashara ziko 19. Lengo lililotufanya kuanzisha hii ni katika dhana nzima ya kuwasaidia vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini sasa hivi nchi yetu inaongelea masuala mazima ya viwanda, na viwanda lazima vianzie sehemu fulani. Sasa ukiangalia hizi biashara tunazoziongelea nyingi zina uwezo wa kukua na kufika zikawa viwanda vikubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo pia hiyo ni kati ya sababu ambazo zilisababisha tukaanzisha hii incubator ili kuwasaidia vijana kiuchumi ili wawe na shughuli za kufanya zitakazowafikisha mbali zaidi. Sasa hivi pia tunaona kuna changamoto kubwa ya ajira. Vijana wengi wanamaliza chuo, lakini wengi walitegemea kuajiriwa, hakuna sehemu ya kuajiriwa. Kwa hiyo hawa tunawakuza ili wanapomaliza masomo waweze kujiajiri, lakini pia waweze kuajiri na wenzao. Manufaa italeta makubwa tu, na tumeshaanza kuyaona kwa sababu kama nilivyosema, wapo vijana ambao tayari wameshaanza biashara. Kama ulipoonesha hapo, wasabuni wapo tayari, ziko packed. Kwa hiyo ukiangalia hata fursa ya hii kipindi Tayari kwao ni matangazo ya kile ambacho wanakitengeneza. Kwa hiyo italeta mabadiliko katika Arusha, ikiwa ni kwamba hawa vijana wataweza kujikwamua kiuchumi, lakini kupitia wao vijana wengine wataweza kujifunza. Tumeona katika maonyesho yaliyokuwepo hapa juzi, walikuwa wakipita wakiona. Kuna kijana mmoja alikuja akaniambia, hivi kumbe hawa ni wenzangu, ninasoma nao darasa moja. Kwa hiyo tayari unaona umeshamjengea ile hali ya kuona kwamba na mimi ninakwenda kufanya nini, na kuwaletea ule mtazamo wa kibiashara na mtazamo wa kijasiriamali. Kwa sababu sasa hivi vijana wengi anakuja anakuambia nina mawazo ya biashara, lakini anategemea, anasubiri hiyo biashara yake ipate mtaji wa shilingi milioni 100. Sasa unamuuliza milioni 100 utaitoa wapi? Kwa hiyo unaenda naye mpaka anafika mahali lile wazo lake linakuwa la uhalisia. Yaani kabisa linakuwa ni kitu ambacho kweli hata katika hatua hii ambapo bado ni mwanafunzi kuna kitu fulani anaweza akaanza nacho. Wito wangu kwa vijana ni kwamba pa kuanzia ni pale ulipo. Yaani hakuna siku sijui utafika wapi, utapewa pesa nyingi. Vile vile kile kile ulichonacho kidogo, mawazo yale yale ulionayo ndio unatakiwa uanze. Utakapoanza na kile kidogo ndio kitakupelekea kwenye kiwanda, kitakupelekea kuwa na maisha mazuri, kitakupelekea kwenye mambo makubwa zaidi. Lakini kingine ni kujitoa, kwa sababu wengi ambao tuko nao hapa katika incubator, kuna vitu walikuwa wameanza katika udogo wao, lakini wanajitoa, wanakuja mbele na kukuonyesha kwamba jamani, mimi sasa hivi ninafanya hichi. Kwa hiyo wewe unakuwa katika nafasi ya kumsaidia kusonga mbele zaidi. Shida ya vijana wengi ninaokutana nao, wanakuwa na ile hali ya kujiamini sana. Ana kitu kidogo lakini tayari anajiona kama ameshamaliza. Kwa hiyo wakubali, wawe tayari kupokea ushauri. Kwa hiyo unapokuwa umekuja na kile kitu chako kidogo na ukapokea ushauri, ni rahisi kufika mbali zaidi. Tunashukuru tumepata support kubwa sana kutoka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mwenyewe ameshatupa project zake ambazo tunaweza tukazifanyia kazi. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini watarajie mambo makubwa sana. Arusha itarajie mambo makubwa sana kutoka kwenye incubator ya Chuo cha Uhasibu Arusha.
Moja kwa moja mtazamaji wa Mwanga TV, ili kuendelea kukupa mambo mazuri, naomba nisiishie hapa na sasa na kwenda kuzungumza na vijana ambao wao ni wanafunzi lakini pia ni wahitimu katika chuo hiki cha uhasibu.
Katika mtazamo wa kibiashara, kila biashara huanza kwa kuangalia changamoto na baada ya kuijibu changamoto ndipo unapopata fursa ya kufanya, baadaye inaleta tija ya kiuchumi. Sisi tuliangalia katika mazingira tuliyokuwa nayo, hatukuona uzalishaji au uwepo wa sabuni za maji nyingi za kutosha, lakini pia zilizokuwepo baadhi zilikuwa na baadhi ya changamoto. Kwa tukakaa chini, tukaja na wazo la kuja na sabuni za maji tofauti tofauti. Na baada ya hapo kwa kuanzia tukaona twende kwenye mamlaka ya viwanda vidogo, yani SIDO, tukapewa mafunzo, na baada ya kupewa mafunzo tukaona sasa umuhimu wa kuanza kufanya uzalishaji wa hizo sabuni, ambayo kwa kuanzia tukaanza na sabuni za kudekia vyoo na tukafuata na sabuni za kufulia, lakini pia tukafuata na sabuni za kuoshea mikono. Lakini wazo kwa kuanza, tulianza kwa kuangalia changamoto zilizokuwepo katika jamii. Kwa hiyo katika kujibu changamoto ndio tukaja na wazo la kuzalisha sabuni za maji. Lakini kwa upande wa pili kwamba uwepo wa incubator, je, utakuwa na tija katika wazo letu au la? Kimsingi incubator ina maana kubwa sana. Kwa kipindi hiki kifupi ambacho ndio kwanza inaanza, tumeona athari zake. Kwanza kulikuwa na changamoto mbalimbali za kisheria, labda unapoenda TBS watakuuliza wapi unazalishia, wapi unapatikana, lakini kwa kupitia incubator tunapata eneo la utambulisho ambalo hilo litatutambulisha sisi tunatokea wapi, lakini pia eneo sahihi la uzalishaji tunaipata ndani ya incubator. Sawa, lakini tunaunganishwa na mamlaka mbalimbali ambazo kimsingi zinajaribu kutupa, yani kwa kupitia incubator tunapata fursa ya kutimiza vigezo vya kisheria kwa urahisi. Kwa hiyo kwangu incubator ni fursa kubwa ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uhalisia wa wazo langu kabla hata sijamaliza chuo. Nafikiri lina mchango mkubwa sana wazo la incubator kwa chuo cha uhasibu Arusha, Lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya biashara zetu na mawazo mbalimbali ya biashara tuliyokuwa nayo. Ndio.
Binafsi wewe sasa, kwa sababu kama ambavyo umezungumza, michezo hii ya bahati nasibu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana na wengi wameamua kuyafanya maisha yao kama bahati nasibu, lakini nyinyi mmekuja na wazo, mmetengeneza sabuni za namna hii, una lipi la kuambia?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu tayari mmeshafanya mchakato wa kuongeza uchumi.
Aha, kwanza hakuna kubahatisha katika maisha. Wanasema mafanikio ni mchakato, mafanikio si swala la bahati mbaya. Kwa hiyo kwa kupredict kwamba tunaweza tukabeti tukafanikiwa, hakuna bilionea aliyotokea kwenye kubeti. Hilo jambo la kwanza, tubadilishe kuchange mindset kwamba ili tufanikiwe tunaweza tukakaa chini tukarelax na mafanikio yakaja. Hapana. Wakati serikali inatimiza wajibu wa kuhakikisha nchi ina amani, miundombinu inakuwepo, hebu na sisi vijana tukae chini tuisaidie serikali kwa kuleta majibu ya changamoto za ajira badala ya malalamiko. Kwa kama tukifanya kazi, tukiwa na focus katika kazi tunazofanya, tukijiamini na tukiwa na hali ya kuthubutu kwenye mawazo yetu madogo tuliyokuwa nayo, tuanzie hapo tulipokuwepo, nafikiri pale tunapopafikiria tutafika.
Niko hapa nimekutana na dada ambaye yeye ametengeneza kama ambavyo unaona ni maua, na haya yeye atatueleza pengine matumizi yake ni yapi.
Hili ni pambo la ndani ambapo natumia materials nyepesi. Ni kweli hii sio steering, ila ni tairi, ni ringi ya tairi ndogo ya baiskeli ya watoto ambapo naitumia nazungushia urembo wa juu. Kama hii unavyoona, hii nimetumia ni kamba, na kwenye hii hapa nimetumia uzi ule ambao unatumika kufumia nguo. Kwa hiyo ninachofanya naizungushia, alafu kisha nanunua tissues ambazo nazitumia kutengeneza haya maua ambayo nayabandikia kwa juu kwa kutumia materials zingine ambazo niko nazo. Na hili ni pambo la ndani linatumika, unaweza ukalining'iniza sebleni, kwenye corridor, chumbani, na inapendeza zaidi sana sana kwenye mlango mkubwa wa kuingia ndani ya nyumba, ambapo kwa mteja akitaka kuna namna ambavyo hapa katikati naweza nikamtengenezea isibaki wazi. Kama ni kwenye mlango mkubwa wa nyumba, basi tunaweza tukaandika hapa karibu, jisikie uko nyumbani, au kama ni ndani pale sebleni, ana picha ambayo ameiweka ukutani kwenye frame, akaona ile frame haijakaa vizuri sana, tunaweza tukaweka ile picha ukutani moja kwa moja, alafu tukaiweka hii kwa juu kwa namna ambayo ile picha ikaonekana iko katikati ya hili pambo. Kwa hiyo ikavutia zaidi, kwa sababu mtu lazima aangalie hii moja kwa moja ataona na ile picha. Ninachofanya kuhakikisha kwamba nazidi kukua kiuchumi ni kwanza kuzidi kujikuza katika mawazo yangu ya kibiashara, kuangalia namna mbalimbali ya kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa na urafiki wa utumiaji kwa mteja. Mfano hizi bidhaa kama unavyoiona, mtu akiangalia kwa mbali anaweza kahisi ni nzito, lakini si nzito, na ni katika wazo ambalo nilikuwa nalo kuhakikisha natengeneza bidhaa ambazo mteja anapokuwa nayo nyumbani hahofii kwamba nimenunua pambo langu kwa kiasi fulani, litaharibika, litaangushwa, litavunjika. Na uzuri wa bidhaa hii ni kwamba kila baada ya muda nakuwa natoa service ya kubadilisha mteja anavyotaka. Mfano anaweza akawa anataka kubadilisha muonekano, naenda nambadilishia, ambapo inakuwa kwa gharama chini ya ile aliyonunulia bidhaa. Kwa hiyo ni namna ambayo najaribu kutengeneza mbinu tofauti za kujikuza kiuchumi, kwa sababu kiukweli majaribu ni mengi, na hiyo imekuwa changamoto sasa hivi, kwa sababu unaona mabinti wengi hawapendi kujishughulisha, na sio kwamba mawazo hayapo, yapo, watu wapo wana mawazo mazuri sana ya kibiashara, ila ni ile tu kukubali, kuweka utayari, kusema kwamba nataka nijikuze, nifanye cha kwangu mwenyewe, niendelee, nifike mbali. Uwepo wa incubator umetusaidia sana, na tunashukuru sana kwa ambao walikaa wakaunganisha mawazo, wakaona, kwa sababu hivi vitu vilianzia kwenye entrepreneurship. Tulikuwa na siku ya ujasiriamali ambayo ilifanyika kwa watu ambao wako ngazi ya shahada mwaka wa pili wote, na pale walimu wakaona watu wana vitu, watu wameweka mawazo, wametengeneza vitu vya tofauti. Sasa isiishie hapa kwamba tukaa tu na siku za ujasiriamali, watu watengeneze vitu walete. Kwa nini tusiwe na sehemu ambayo yule ambaye hata wazo, yani biashara yake bado iko kwenye hatua ya wazo, ili tuweze kukuza zaidi. Kwa hiyo uwepo wa incubator kiukweli umesaidia sana. Kama unavyoona ni sehemu ambayo iko wazi muda wote kasoro usiku. Kwa hiyo mtu anaweza akaja mwenye wazo, kuna wasaidizi wako hapa ambao ndio walezi wetu sisi, wanakusaidia kulibadilisha, kulikuza, nini ufanye, wanakujenga zaidi katika biashara yako. Na kwa sisi ambao tayari tumeshaanza, kuna namna ambayo wanatusaidia ili tuzidi kukua, tufike mbali, hata yule ambaye yuko nje ya hapa aone hivi kumbe naweza nikaenda nikakuzwa, nikaanzisha biashara yangu na ikaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wa incubator kwa sababu wengi walihisi mawazo yao yataishia huko chini, biashara zao zitaishia huko chini, lakini imetukuza sana. Kama unavyoona tulikuja kufunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa na ameona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kiukweli sasa hivi tuna hiyo changamoto kwamba vijana wengi wanamaliza vyuo au hata kama hakuweza kufika ngazi ya chuo, lakini wanakuwa wako mtaani. Sio kwamba ajira hamna, zipo, lakini tusitegemee sana kuwa katika mikono ya watu wengine. Tunaweza tukaanzisha vya kwetu, kwa sababu mimi siamini kila mwaka wanafunzi zaidi ya 1000 wanamaliza chuo, lakini sio wafanyakazi 1000 wanatolewa makazini. Kwa hiyo ni namna nyingine pia ambayo watu wanaweza wakajikuza, na ndio maana imetoa nafasi hata kwa vijana ambao wako nje. Ana mawazo yake, anaweza akaja akaongea nao, wakamsaidia, akaona kwa sisi ambao tayari tupo, akajua kumbe ni kitu ambacho kiko kinaishi na kitaendelea kukua.
Pengine sasa kulingana na product zako ambazo unatengeneza, lakini pia chuo kuwapa fursa nyinyi vijana ambao mmesoma katika chuo hiki cha uhasibu, una lipi la kuwaambia vijana wenzako, lakini pia kwa serikali kwa ujumla?
Ndiyo. Chuo kimetusaidia, kimetukuza, na sio katika upande wa elimu tu, kwa sababu tunaamini wengi wako shule katika ngazi tofauti tofauti, wapo ambao wanamaliza katika ngazi za juu zaidi. Kwa hiyo kwa chuo kutulea katika hiki kitu imekuwa ni nafasi kubwa zaidi. Na kwa serikali ninachoweza kutoa ari ni kwamba waangalie namna ya kuanzisha vitu kama hivi sehemu zingine, kwamba isiwe ni IAA peke yake. Sisi tumekuwa kama waanzilishi, basi kwa sababu ni kitu kizuri na wengine wanaweza wakaiga wakawa nacho, kwa sababu tunaamini mawazo ya biashara yako mengi sana. Na kama unavyoona hapa, sio kwamba wote ambao wako katika hii ngazi ambao wako wameweka biashara katika hii incubator ni watu ambao wanasomea usimamizi wa biashara. Hapana. Unaona ni watu ambao wako katika fani tofauti, lakini mawazo ya kibiashara ni mtu tu anakuwa nayo, kwa sababu tunaangalia changamoto zilizopo katika jamii zetu na kuanzia katika ngazi hiyo ndogo. Kwa hiyo serikali iangalie hiki kitu kwa jicho la tatu, ikiwezekana iwe kama moja ya vitu ambavyo vinakuwepo katika mitaala, kwamba watu wasome ila wawe na namna ya kujifunza jinsi ya kufanya biashara, kwa sababu tumeona SIDO imekuwa watu wameiona kama ni ngazi kubwa zaidi. Basi hata zikiwepo hizi incubator katika ngazi ya chuo, wanafunzi wanakuwa huru, kwa sababu atakuja, atakutana na walezi, ataongea nao. Kwa hiyo serikali iangalie kitu kwa jicho la tatu, kwa sababu ni namna mojawapo ambayo itasaidia sana kupunguza matatizo yote yaliyoko katika jamii, sana sana kwa upande wa vijana ambao wanamaliza, wanasubiria ajira, na uwezo ukakaa unasubiria ajira ukawa huna matumizi, matumizi yanakuwepo. Kwa hiyo wakuze hiki kitu ili watu tayari waanze kujitegemea hata wakiwa katika hii ngazi ya chuo.
Kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji wa Mwanga TV, ni baadhi ya maelezo ambayo wametoa vijana hawa ambao wakisisitiza kwamba maisha sasa si bahati nasibu kama jinsi ambavyo vijana wanakaa kwenye masuala ya kubeti na mambo mengine, lakini vijana hawa wameweza kujipatia vipato vyao kulingana na namna ambavyo wanatengeneza product zao na mwisho wa siku wanapata riziki yao ya siku. Hii ni moja kati ya meza ambazo unaona kuna sabuni, lakini hapa dada ametueleza kuhusiana na product hizi anazotengeneza. Lakini pia pembeni yangu hapa nina eneo ambalo limetengenezwa mubashara kabisa kwa ajili ya masuala ya sherehe mbalimbali kama jinsi ambavyo unaona vimerembwa, lakini na urembo ambao uko mezani. Vyote hivi ni mawazo ambayo yanatoka katika chuo hiki cha uhasibu, lakini ndani ya incubator. Himahima vijana kutumia fursa hii na kuacha kuyafanya maisha bahati nasibu na kuja hapa kuleta mawazo ili kuhakikisha kwamba wanakuza vipato vyao vya siku, lakini pia tunakuwa na vijana ambao ni shupavu lakini wenye kukuza vipato vyao vya siku.
Nikiripoti kutoka hapa katika Chuo cha Uhasibu Arusha ndani ya incubator, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.